Hussein Gulamali, mimi ni mfanyabiashara, nina viwanda Dodoma hapa ya kuzalisha mafuta ya alizeti pamoja na kiwanda ya magodoro, na nina kampuni ya usambazaji ya transportation pia ya uchukuzi ya magari. Na pamoja na hayo, mimi pia ni mdau mkubwa wa kusambaza sukari katika mkoa wa Dodoma na kwa nchi ya Tanzania maeneo mbalimbali. Kama mnaona mbele yenu kuna sukari ya kutoka Thailand na kuna sukari ya kutoka India ambayo ni brown sugar ambayo iliyotoka nje. Mliposikia siku za nyuma kulikuwa na uhaba ya sukari ambayo ilitokea, lakini uhaba huo kwa ukweli haikuwa kwa siku nyingi sana. Katika mwaka tuna siku 365 au 66. Sasa sisi tulikosa sukari, na siku ambazo tulikosa ni siku tatu tu. Siku zote zile ambazo tumeziuza sukari, tumeuza sukari inayozalishwa hapa hapa ndani nchini mwetu. Inaisharia nini? Inaisharia kwamba viwanda zetu sasa imekuwa na inaweza kukidhi mahitaji ya humu ndani nchini. Msimu huu wakati ya gap sugar inatokeaga wakati viwanda zinaingia kwenye matengenezo, na kama unaona mvua zinaponyesha zao ya sukari ambaye ni miwa, ni cane sugar, huwa inazalishwa na mashini za kuchukulia pamoja na trekta inashindikana kwa sababu ya kipindi cha mvua na masika, huwa yanazama ndani na maintenance ya mashini kwa ujumla. Kwa hivyo huwa viwanda zote zinafungwa kwa miezi miwili au miezi mitatu. Mara huo kama wote mnajua kwamba kulikuwa na mvua ambayo hatukutarajia wala hatukutegemea, na mvua zilikuwa kubwa kiasi ambacho ilileta mafuriko. Kama ukiangalia mpaka leo Dodoma mwezi wa 4 mvua bado inaendelea kunyesha, ambaye ni si jambo ya kawaida. Kwa hivyo sukari kibali ambayo imetolewa na serikali ilikuwa tani 40,000 tu. Naomba ieleweke, tani 40,000 tu. Wote tunajua kwamba kuna janga ya corona ambayo imetanda katika dunia nzima sasa hivi. Hiyo ndio ikawa sababu kubwa shehena kuzipakia na kuzileta bandarini huku Dar es Salaam, kwa sababu sukari imetoka Thailand na imetoka India. Na kama wote mnajua kwamba nchi zingine zimejifungia. Kwa mfano India imejifungia, Thailand imejifungia, nchi zingine imejifungia. Kwa hivyo utaratibu hata ya kufanya kazi, nchi ambazo zilikuwa zinafanya kazi masaa 24 sasa hivi zinafanya kazi masaa 6 au masaa 8, na nchi zingine zinafanya kwa siku ambayo imepangiliwa na serikali yao. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa kuchelewa. Lakini sasa hii sukari imeingia. Ninachotaka kuhakikishia wana Dodoma kwamba mimi kama mfanyabiashara mkubwa na msambazaji tunauza sukari kwa shilingi 137,000 ambaye ni bei elekezi ya serikali. Lakini hapo hapo kwa wale wateja ambao wana duka kubwa ambao nao wanauza, tunawauzia kwa bei chini kuliko 137,000, ili wao pia waweze kupata nafasi ya kuuza kwa 137,000. Sasa ukichukua 137,000 ukigawanya mara 50 unapata shilingi 2,740, wakati bei elekezi ni 2,900 kwa wilaya na mkoa ya Dodoma. Kwa hivyo tuko chini. Sasa kuna wafanyabiashara ambao walichukua nafasi ya uhaba ya sukari ilipotokea. Sisi tulikuwa tunauza na tunajiamini na tuna ushahidi aina yote ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutafikisha ofisini mwako. Mimi ni mdau, ni mtumishi kwa sababu naweza nikasema fanya biashara, lakini ni mtumishi wa serikali, najua majukumu yangu ni nini.
Siwezi nikalipua bei, na huu mwezi wa Ramadhani tunajua hali ya wananchi au kuwakamua wanyonge, vitu ambazo ni haiwezekani hata siku moja. Ndio kulikuwa kuna watu ambayo walilipua ilipotokea uhaba huo, waliuza mpaka 4000, 4500 kwa kilo waliuza, lakini umakini na umahiri ya serikali ya awamu ya tano likagundua papo hapo, haukuchukua raundi si zaidi ya masaa 96, umeona kwamba tayari serikali nzima, yani ya wilaya, ya mkoa, ya mtaa imeingia tayari kwenye maduka, imeanza kuzunguka na wale watu wote wakaanza kufuatiliwa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kama bei ya kulipua ilikuwepo kwa mkoa wetu wa Dodoma au kwa wilaya ya Dodoma, hiyo sasa tena tunaita ndoto, kwa sababu umakini mpaka mkuu wa wilaya yuko hapa, ni serikali liko hapa, anafuatilia ishu kama sukari ni kitu kikubwa sana.
Tanzania, wananchi wa wilaya ya Dodoma, kama kawaida tunaendelea na operesheni ya kukagua wale wanaokiuka sheria yetu ya nchi ya viwanda vya sukari, Sugar Industries Act sura namba 251, ambayo kwa kifungu chake cha 4 inaipa mamlaka wizara pia ya kutunga kanuni ambazo ni sheria ndogo ndogo. Kwa supplement ya namba 17 ya mwaka huu 2020 imetoa bei elekezi ya sukari ambayo ni bei elekezi ya sukari agizo kwa maana ya oda ya mwaka 2020. Katika oda hiyo ya wizara ama ya serikali ya awamu ya 5, ambayo kimsingi sheria hii itaisha au ukomo wake utakuwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa hivi inaelekeza mbali na maeneo mengine yote ambayo imeelekeza bei elekezi ya mkoa katika sukari, kwa wilaya yetu ya Dodoma hapa bei itakuwa 2900. Kwa mfuko wa kilo 50 utauzwa kwa shilingi 137,000. Maana yake kwa jumla ukipiga hesabu katika kilo 50 gawa kwa 2000 kwa shilingi 137,000 utapata bei ni kama shilingi 2740, ambapo bei elekezi kwa hapa Dodoma ni shilingi 2900. Maana yake mfanyabiashara unaweza kupata faida kwa sababu umeachiwa 2740 ambayo inauzwa kwa main supplier kubwa hapa. Na kulikuwa kuna minong'ono huko kwamba watu wanapandisha bei za sukari, alafu wanasema tulikonunua sisi bei ilikuwa kubwa tukalazimika kuja kunini. Lakini tumekagua stock sheet zote za sukari anayoingiza hapa, tumekagua risiti na zile za EFD, tumekagua order records zote kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani amekuwa akiuza. Na hii ni moja ya nakala ambayo ninayo, ni 137,000 na imesoma kwenye EFD, lakini pia kwenye rekodi zake za stock ipo. Sasa maana yake ni nini? Wale wanaonunua wachuuzi wadogo wadogo, na ndio maana nikasema hapa kwa sababu wewe ndio msambazaji mkuu. Kwa hiyo tani hizi maana yake zitatumika kama ni kwa Dodoma peke yake ndani ya wiki moja. Na sisi kwa kweli ni agizo letu, kama wewe ndio mwagizaji wetu hapa mkuu, kama ulivyosema, lakini pia nasisitiza kama serikali kwamba sukari hii iuzwe maeneo haya ili kusiwe na upungufu kama ulivyosema. Kuna mwezi unaokuja nadhani utoshelevu utaanza kulingana na viwanda kuzalishwa. Kwa hiyo ni rai yangu na ni onyo kwa wafanyabiashara wote wa wilaya ya Dodoma, ni marufuku kuuza zaidi ya shilingi 2900 sukari katika wilaya ya Dodoma. Na ni marufuku pia kwa wasambazaji wowote kuuza zaidi ya bei elekezi iliyoelekezwa na sheria ambayo nimeitaja, ambayo inatokana na sheria ya viwanda vya sukari sura namba 251 pamoja na regulation yake ambayo imetolewa hivi karibuni ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020. Yoyote ambaye ataenda kinyume na hili, tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa tunakushukuru kwa sababu umekuwa na transparency, umekubali kutuonyesha stock sheet, receipts za EFD pamoja na hizo order. Uendelee kuwa na transparency hiyo, inasaidia serikali hasa katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na sikukuu, lakini vile vile tuna janga la corona. Kwa kipindi hiki watu wanahitaji kukaa nyumbani na kutumia, kusiwe na short supply ya mahitaji ya kibinadamu. Kwa tunakushukuru kwa hilo, lakini nimetoa tu angalizo hilo kwamba tutaendelea na hili zoezi.
Wafanyabiashara wote kwenye supermarket na maeneo mengine lazima tufate masharti, kwa sababu muda wote sisi tunalinda haki za watu wetu.